Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema afisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali imepata fursa ya kushiriki katika masuala ya kijamii kwa upande wa Pemba na Unguja.
Napenda kuchukua fursa hii kupongeza jitihada zinazochukuliwa na Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali katika kuimarisha utawala bora nchini wenye kuzingatia uwajibikaji, uwazi na nidhamu katika matumizi ya rasilimali za umma. Kwa hakika, jitihada za taasisi hii zina mchango mkubwa katika kusukuma mbele jitihada za maendeleo. Hapana shaka, suala la kuimarisha utawala bora ni jambo la msingi katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Hivyo, hatuna budi sote kuongeza juhudi, uzalendo na uadilifu katika kuitumikia nchi yetu.
Amezungumza hayo katika kilele cha maadhimisho ya wiki ya ukaguzi mkuu wa hesabu za serikali Zanzibar. Amesema utekelezaji wa jukumu ni kwa lengo la kuleta maendeleo kwa wananchi, kuongeza pato na kuziba mianya ya upotevu wa fedha na kuongeza njia ya kuongezea pato la nchi. Hata hivyo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman amepongeza afisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali kwa jitihada nzuri za kuendeleza majukumu waliopatiwa kwa ongezeko la pato na kupelekea kukamilika kwa miradi ya maendeleo.
Sana kuna mabadiliko makubwa ya ofisi ya CAG. Nipongeze bodi ya ushauri sababu hii ndio inasimamia kwa dhati kabisa Profesa mwenyekiti mwenyewe na timu yake. Mheshimiwa Rais, kwa dhati kabisa nikushukuru wewe mwenyewe binafsi kwa mambo mengi sana unayofanyia nchi yetu. Mengi umeshatufanyia na endelea kutufanyia, na Mungu atakupa nguvu zaidi, utatufanyia mengi zaidi.
Naye Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali Mheshimiwa Dr. Othman Abasi Ali amesema afisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali imeweza kuongeza wigo na kushirikiana na taasisi binafsi na kusaidia kuongeza uwezo wa mafunzo kwa watumishi, pia kufanya ukaguzi kwa miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo hapo awali ilikuwa inakaguliwa na sekta binafsi.
Maadhimisho ya wiki ya ukaguzi ni fursa adhimu kwa taasisi za umma kuwatumia wataalamu wao kubadilishana uzoefu na kujifunza mbinu za kukabiliana na vitendo vya rushwa na uhujumu wa uchumi, kuongeza uwazi na uwajibikaji, pamoja na kutoa nafasi kwa watendaji wa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuwatembelea na kuwafariji watoto wenye mahitaji maalum waliopo kwenye kituo cha kulelea watoto Pujini kisiwani Pemba, kuwatembelea watoto mayatima waliopo kituo cha kulelea watoto Mazizini Unguja.
Ripoti kutoka VOP TV ni mimi Rayyan Hamadi.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.